Wako na ushuhuda. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya hii timu ya wamama. May God bless you so much. Mlifanya kazi mzuri, Mungu awabariki. Soma Yakobo. Yakobo. Kwa kizungu sio Jacob, ni James. James. Kwa kizungu sio Jacob, kwa Kiswahili ndio Yakobo. Kwa kizungu ni James. Usitafute Jacob kwa Biblia. Hakuna kitabu ya Jacob. Yakobo chapter 4 verse 7. Oh yes we. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo kwa Biblia hapo. Yakobo 4:7. Soma tu haraka.
7 inasema, basi mtiini Mungu.
Basi mtiini Mungu.
Taanza Yakobo 4 mstari wa 7 inasema, basi mtiini Mungu, mpigeni Ibilisi naye atawakimbia.
Sema tena.
Basi mtiini Mungu, mpigeni Ibilisi naye atakimbia.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mtii Mungu na mpingeni Ibilisi, naye atafanyaje? Atawakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Atafanya nini? Atawakimbia. Salimia jirani yako, mwambie shetani hawamuombei, wanamresist ama wanamfukuza. Mwambie tena, shetani haombewi, anafukuzwa. Mwambie tena, haombewi, anafukuzwa. Mwambie mchana wa leo upokee nguvu ya kufukuza shetani katika maeneo yako. Upokee nguvu ya kufukuza shetani katika ndoa yako. Upokee nguvu ya kufukuza shetani katika mwili wako. Upokee nguvu ya kufukuza shetani kwa kazi ya mikono yako katika jina la Yesu. Mwambie tena neighbor, shetani hawamuombei, wanamfukuza. Mwambie hasikii lugha nyingine, anasikia lugha moja ya kufukuzwa. Mwambie leo hii namfukuza shetani kwa maisha yako. Shetani wa magonjwa akuachie, shetani wa utasa akuachie, shetani wa ugumu akuachie, shetani wa ugumu akuachie, shetani wa umaskini akuachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, ewe shetani, kwa mamlaka ya neno la Mungu ninakufukuza katika maeneo yangu, kwa familia yangu, kwa watoto wangu, kwa masomo yao, kwa akili zao, kwa vipawa zao, kwa ndoa yangu, kwa maisha ya mzee wangu, na kufukuza leo, na kufukuza leo katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Shetani anafukuzwa. So ninakushangaa wakati unakuja eti, Baba wa mbinguni, kama imekupendeza uniondolee haya magonjwa. Hakuna Baba wa mbinguni na imekupendeza. Bwana Yesu asifiwe. So leo tunataka kufukuza nani? Nasema tena, leo tunataka kufukuza nani? Bado leo tunataka kufukuza nani? Nasema leo tunataka kufukuza nani? Leo tunataka kufukuza nani? Nasema aondoke kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Nasema aondoke kwa familia yako kwa jina la Yesu. Aondoke kwa kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu. Aondoke kwa mifugo yako kwa jina la Yesu. Nasema akuachie leo kwa jina la Yesu. Kila ugumu ya kimapepo ikuachie.